Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibila, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Ni mchezo gani pendwa ambao umekuwa ukiicheza kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet?
Napendelea kucheza, kuna hoti 100, hoti 40 na kuna 27 wins. Pesa huwa nashinda mara kwa mara. Milioni 2, milioni 1, 500,000, laki.
Unawaambiaje marafiki, ndugu ambao walikuwa hawaamini kama haya yanawezekana kupitia PMBet?
Nawaambia waamini na wajiunge.
Gari aina ya Toyota Harrier zinatoka kila kukicha, na msimu mpya kuna gari 15 aina ya Toyota Harrier ambazo zinatoka kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz au unaweza kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Hiyo
Taarifa ni kwamba Simba Sports Club wameingia mawindoni na wameenda pale KMC, wamemchukua kijana lakini bado hawajamtambulisha, bwana Hamed Pipino. Nyota Hamed Pipino, Fadlu Davids amemhitaji kumjumuisha kwenye kikosi chake. Pipino ni kijana mdogo ambaye ana talanta, anapenda kucheza kama eneo la central midfielder, kama kiungo namba 8, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama namba 6, ingawa ni mtamu sana kucheza namba 8 kwa maana box to box pale, na tumemshuhudia akiwa na KMC amezima sana Hemed Pipino, lakini pia tumemshuhudia kwenye michuano ya COSAFA timu ya taifa Tanzania, namna ambavyo bwana mdogo alikuwa akizima sana, na muda sio mrefu ataenda kumtangaza na kumtambulisha kama mchezaji wao. Sasa ile list ya wachezaji 7 wa kwenye kikosi cha timu ya Tanzania ambao wanasema wako Simba, nimeanza kuipata ile list taratibu taratibu Lusajo. Tayari bwana Hemed Pipino amejumuishwa. Hemed yuko kwenye timu ya taifa ya Tanzania, sio? Kwa ile list ya wachezaji 7, mmoja tayari Hemed Pipino anaongezeka.
naye anaongezeka hapo, jumlisha na hao ambao katika saba,
Ndo kwenye hiyo 7. Ndo kwenye hiyo 7. Na mimi najiuliza maswali.
jumlisha na wale waliofunga Uganda, yumo na
Yupi?
yule aliofunga jana Uganda,
Okelo. Okelo hayupo. Na walisema kwenye timu ya taifa, of course Simba wamsajili Okelo msimu huu.
Maema,
Maema. Lakini Maema yuko kwenye timu nyingine. Ila walisema kwenye timu ya taifa wako 7. Timu ya taifa Tanzania walisema wako wachezaji 7 kwenye michuano ya CHAN.
hii timu ya taifa.
So timu zote ambazo wachezaji wote ambao wa Simba
No, walisema timu ya taifa
Ya Tanzania peke yake.
ya Tanzania.
Ina maana pamoja na kina Hamza sasa hapo wote
Lakini mimi kwa sababu kuna Kapombe, kuna Kagoma, si ndio? Kuna Hamza.
Hamza, haya weka Pipino.
Haya, Pipino. Sawa.
Yakubu
Ali Salim pia sio.
Ali kwani yupo? Ali yuko timu ya taifa, Ali hayupo. Ali hayupo. Sasa
hali sasa, kwani kule hata nani Misri hali hayupo pia
Ali si yuko Misri ama? Ali haja kwa timu ya taifa, Ali hayupo.
kule, namuona tu kama namuona Abedi
Labda sasa hiyo tutawauliza yuko wapi. Lakini Ali hayuko kwenye timu ya taifa.
au.
Kwa hiyo ukiweka Pipino hapo wanakuwa ngapi? Huku JKT wao wamewapiga pini wachezaji wao Wilson Nangu pamoja na Yakubu Suleiman. Lakini taarifa mimi nilizo nazo ni kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kumbuka ni mwajiriwa wa JKU Yakubu Suleiman. Mazungumzo yanafanyika. You never know, anything can happen. Na kwa nini Simba wanasema kwamba wana wachezaji 7? Inawezekana wanaendelea kufanya mazungumzo kumpata Nangu pamoja na Yakubu Suleiman ili wajaze hiyo 7 ambayo walikuwa wanaizungumza. Kwa hiyo Hemed Pipino anaenda Simba. Mimi rai yangu kwa Simba ni moja tu. Simba wamekuwa ni waumini sana wa kuwa na wachezaji wazawa kwa miaka hivi karibuni, lakini hatuoni development au ukuaji wao, hatuoni maendeleo yao kwa ujumla. Nikisema development, maendeleo yao sioni. Wachache sana. Ukiacha Mohamed Hussein ambaye amedumu pale Simba kwa muda mrefu, Na Shomari Kapombe ambaye Simba wao ndo walimpromote kuanzia chini, walianza naye akatoka akarudi. Ukiacha hao kwa miaka hivi karibuni, utazungumza kwamba labda Mzamiru Yassin ambaye yeye amedumu sana kwenye kikosi, lakini kudumu kwenye kikosi na kupata nafasi ya kucheza na kutokupata kwenda nje au kuhitajika sehemu nyingine pia ni changamoto.
Yaani David Pasco, hoja yako ni ipi?
Hoja yangu mimi ni kwamba
Unataka klabu ifanye nini?
wachezaji hawa wana vipaji, ndio maana wamewataka. Wanaelewa vizuri? Wachezaji wana vipaji ndio maana wamewataka. Lakini wasije wakawa wachezaji wanaenda pale wakapotea. Ingawa watu wanasema kwamba wachezaji wao wenyewe wanabweteka, sijui wanaridhika wakienda kwenye vilabu. Je, wanapewa nafasi?
Hivi kuna kocha ambaye anaweza akamweka mchezaji wake mzuri nje?
David, mimi nakutaka.
Ngumu kweli kweli, maana huyo Kante ni balaa jingine huko, uwezo wake ni mkubwa sana.
Kwa hiyo Pipino, ushauri wenu ni nini kwa Pipino?
Yaani unajua kwa sababu unapokuwa timu ndogo na unapokwenda timu kubwa maslahi. Yaani kuna mtu mwingine mimi
Yule Awesu aliotoka KMC akaenda Simba, watu walizungumza sana kwamba bana Awesu huyu anaenda kufanya balaa zito, ghafla Awesu leo, Awesu hawezi amini kwamba anaweza akatupwa hata kwa mkopo.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja.
Shida ni kwa Awesu au shida ni kwamba wachezaji hawapati nafasi ya kucheza? Amefika kocha Faraji, unasemaje bwana? Shida ni nini bwana hapo?
Shida mi naamini ipo kwenye standard ya timu. Mostly wachezaji wengi ambao wanatoka timu za madaraja ya kati kuja hizi timu kubwa Simba na Yanga wanakutana na vitu vingi ambavyo ni tofauti. Cha kwanza ni daraja la wachezaji ambapo sehemu ambao wametoka na lile ambalo anaenda kukutana nalo sehemu anayoenda.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano Simba, turejee reference ya Simba kwa sababu kuna Ahmed Pipino ambaye anaingia pale. Ukiangalia katika miaka ya karibuni na Simba imekuwa na wachezaji wengi ambao wanakuja lakini hawapati nafasi. Mimi naamini kwenye kutopata nafasi sio kwa sababu mchezaji sio bora, lakini kuna bora mwingine zaidi ambaye anafanya kitu kikubwa kwenye position ambayo mchezaji anacheza.
Ndio.
Nitakupa mfano. Awesu Awesu wakati yupo KMC, lakini alishapita timu kubwa kama Azam.
Yes.
Kuna kitu ambacho sasa kuna hao maeneo ambayo amepita timu nyingi ambazo unaweza kusema ni average.
Kagera Sugar wapi? Ndio.
Kwa nini anacheza sana? Angalia cycle ya wachezaji ambao ipo nao. Yaani yeye anaweza akawa top au ukiweka wachezaji watatu bora kwenye hiyo timu yeye umkosi. Lakini anapokuja kwenye timu kama Simba anakuta kuna rundo la wachezaji ambao ni daraja la juu. Sasa ni namna gani anaweza kumshawishi mwalimu? Ndio pale unakuja kuna kitu kinaitwa technical proficiency, ustadi wa kiufundi wa mchezaji. Hivi ni vitu ambavyo vinatofautiana. Nikikuuliza technical proficiency ya Awesu Awesu labda na technical proficiency ya Elie Mpanzu, wewe tu hapa swali dogo tu unaweza ukajibu kwamba ustadi wa kiufundi wa Elie Mpanzu ni bora zaidi kuliko wa Awesu Awesu, na pengine wanaweza wakawa wanacheza position moja kwa sababu Awesu Awesu hata half space midfielder anacheza. Sasa kocha gani ambaye anaweza akashawishika kumweka Mpanzu benchi alafu Awesu acheze dakika 90? Maana yake hapo inakuja sasa sio tu kufeli kupata nafasi, lakini daraja lako halijitoshelezi sana.
Na umesajiliwa kwa sababu gani? Kusaidia au kufanyaje?
Kwenye kusajili kuna maingizo ambayo unaona moja kwa moja huyu anaenda kukaa benchi, huyu anaenda kuanza.
Na huko na akienda kukaa benchi bado anaenda kuwa satisfied kwenye kikosi, kwa maana anayetoka na anaingia anaenda kuongeza kitu.
Sasa coefficient, kuna wakati mwingine hakuna mahusiano mazuri kati ya anayeanza na anayekaa benchi kutokana na squad depth. Yaani unaweza kuwa na wachezaji 30 ama 25 lakini wana uwiano ambao unaendana. Kwa mfano, David uko benchi, mimi nimeanza. Mimi nikitoka pengo langu lisionekane katika kiwango kikubwa sana endapo wewe unachukua nafasi.
Oh yeah.
Sasa hapo unakuja unafanya evaluation, unaangalia maeneo ya wachezaji wako. Fullbacks wote wawili, kulia na kushoto, akianza huyu anaingia huyu. Tumeona hapa last time Kijili akipewa nafasi anachoofa, akipewa Kapombe. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja ni technical proficiency, na hapa utarejea kwenye maandalizi yetu kutokea kwenye grassroots level.
Asante sana.
Na hapo kwa kuongezea kwenye daraja, mwalimu ana nafasi gani kocha ya kumpandisha sasa huyu mchezaji?
Ya kukuza.
Ukiangalia umri wake ni mdogo, nafasi ya mwalimu sasa kumsaidia daraja lake lipande afike kwenye A class.
Sifa kwanza, nimeelewa swali zuri sana. Sifa ya kwanza ya kocha bora ni kuimprove kiwango cha mchezaji. Yaani ukiona huyu yuko down unaweza ukaimprove. Sasa changamoto ni moja kwenye football science, science ya mpira inasema mchezaji akishafika miaka 20 plus huyo hawezi tena kubadilika.
Sasa kocha anaweza akapunguza, nitakupa na mfano. Anaweza tu akabadilisha vitu vidogo tu, lakini hawezi kubadilisha tachi zako wewe. Ndio hichi ambacho tunakiongea kwa Kagoma kwamba kuna nyakati tachi zake unaona kabisa ni msingi. Yaani ni msingi wetu tumeanzia chini, sio mzuri sana.
Msingi wa makosa.
Ndio maana kuna vitu ambavyo unaviona vinakuwa repetitive vya kujirudia.
Oh yeah.
Sasa kwenye kuimprove ndio utaangalia kwamba mchezaji ana miaka 18, kwa sababu sayansi ya mpira inamkataa mchezaji mwenye miaka 20 kuendelea kubadilika.
Oh yeah.
Kwamba akiwa chini ya miaka 20 maana yake unamrudisha kwenye zile step sita za mpira wa miguu, zile foundation.
Okay.
Kuna ile ya kwanza kabisa ambayo ni active start miaka 0 mpaka 6, kuna 9 mpaka 12, 12 mpaka 15, 15 plus mpaka 23 wanatemu wewe tayari uko competent enough kupambana, na ndio maana unamuona Lamine Yamal sasa hivi anaongelewa na miaka mingapi? 18. Lakini ameweza kuwasha miaka mingapi? 16. Kwa hiyo yeye ameshapita kwenye zile steps ambazo ni mchezaji bora. Sisi sasa tunachelewa kwa sababu gani? Mazingira yetu. Yaani wewe unakuja kung'aa na miaka 25 tayari umevuka zile step, kuna vitu vingi ambavyo umevivuka. Ni ngumu sana kutoka darasa la kwanza kwenda kufanya mtihani darasa la 4.
Yeah. Sawa sawa.
Na hapo umeshacheza sana mpira wa makaratasi wewe.
Na mimi kabisa mimi nimemuelewa, ameongea kiufundi sana, lakini issue nyingine ambayo mimi naweza nikaona kwenye hizi timu kubwa hazisubiri mchezaji. Hicho cha kwanza. Mchezaji akisajiliwa wanataka push to start. Alafu kingine ni kwamba hawataki ku take risk. Walimu wanaamini first 11 ni ile ile, never change. Kwa maana kikosi cha kwanza kile kinachokupa wanasema winning team huwa haibadiliki. Ndio kama Fadlu. Fadlu alianza vizuri sana.
Yaani Dave, unataka mwalimu ateke riski kwa kumwamini mchezaji kisha ariski kazi yake.
No, yani kuna, nisikilize, kutake risk maana yake, kutake risk maana yake. Nitakupa tu mifano michache, sawa? Ingekuwa Yanga hawaja take risk kwa kina Baka na mwenzake Job. Wewe unafikiria leo hii tungewaona kwenye ile bora?
Walihitaji muda mrefu kuonyesha uwezo wao.
Lakini hapo kwenye
Point yangu mimi ni kwamba sijamaliza.
Hiyo mimi amesoma wapi?
Point yangu ni kwamba kuna mechi ambazo zina uzito ambao unaweza ukaendana na wachezaji waliopo. Lakini wewe utataka kutumia kikosi chako kile kile heavyweight
Devi,
Mimi nataka kukumbusha
katika kila mechi.
kwani Baka anapewa nafasi mechi ya kwanza ilikuwa na TP
kitu kimoja.
Nani?
Mazembe.
Nani?
Unaikumbuka mechi TP Mazembe anacheza na Yanga, Yanga anashinda goli 3-1.
Nani huyo? Nani akapewa nafasi?
Si ndio mashabiki wanaanza kumuona Baka akianza chini ya Nabi.
Yes.
Baada ya mechi kuisha, nini kilizungumzwa, negative au positive?
Baada ya nani? Ya Yanga walifungwa au walishinda?
Mechi ya Yanga na TP Mazembe walishinda Benjamin Mkapa.
Si walimsifia? Si alifanya vizuri?
Baada ya mechi ile alikuwa na mwendelezo ama hakuwa?
Baka alifanya vizuri.
Na aliendelea kufanya vizuri.
Sasa
Sasa kwenye kuteke, maana yake kocha alimwamini. Maana yake kama mechi ya kwanza ukiharibu, ya pili ukiharibu, mwalimu hawezi kuendelea kukuamini, au sio kocha?
point yangu, the more, ngoja bwana, the more unamwamini, sikiliza, the more unamwamini mchezaji, unampa mchezaji imani, unampa mechi anacheza, mchezaji anaendelea kugain hiyo confidence. Sasa mchezaji akiwa anakaa tu yeye ni wa benchi, mazoezini anafanya vizuri.
Lakini mimi nataka niongeze kitu.
Ndio.
Kuna mahojiano wakati mwingine unaweza ukafanya na makocha asiongee mbele ya, yani kwenye interview kama nakuuliza mimi hivi, lakini mkikaa hivi mkijadili, anaweza kukwambia yule mchezaji mzuri, yule mchezaji mzuri, lakini kwangu hachezi kwa sababu hii na hii na hii na hii.
Vyombo vya habari hivi.
Mimi nitakupa mfano. Mavambo na Okejepha ni wachezaji wazuri, lakini kuna requirements za mwalimu anakuambia kabisa,
Deborah. Sana. Mahitaji yake.
yaani kuna level sasa hawafiki, lakini sasa mimi nataka wafike, ili mradi wafanyeje, wafanye vizuri.
Afanye vizuri.
Kwa hiyo tunakuja kwenye kitu kinasema mfumo unatengeneza wachezaji, sio wachezaji kutengeneza mfumo. Sio, unanielewa? Yaani kwamba mimi nitauangalia mfumo wangu, mimi kocha, nani anaendana na kitu ambacho nakitaka.
Yeah.
Kwa hiyo nitaselect wale watu the best.
Yes.
Lakini sio kwamba wewe sikupangi sio the best, lakini kuna vitu ambavyo unaona unavimisi. Kwa hiyo kwa sababu unavimisi utapata ule muda mchache wa kucheza. Na ndio maana ulikuwa unaona siku za karibuni mwanzoni alianza vizuri kwenye zile mechi za mwanzo, lakini kadiri muda ulivyokuwa unakwenda Mavambo alikuwa anakosa ile game time.
Ndio. Mavambo.
Sasa ni kocha kukaa baada ya zile wiki 4 mpaka 6 za pre-season ambazo ni proper pre-season, lakini pre-season yake aliipata wakati ligi inaanza. Kwa hiyo akawa anajua vitu vingi zaidi baada ya kukaa na wachezaji kwa ule muda. Kocha ndo anakuwa anafanya hiyo evaluation. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia wakati mwingine sio Tanzania au kwa Simba tu, dunia nzima inawezekana ukatoka FC Barcelona ukaenda Arsenal ukawa bora kwa wewe kutokana na matako ya kocha.
Mimi nataka nimpe mfano hapo. Mimi nataka nimpe mfano hapo. Unajua hapa zamani Simba alikuwa na kipa anaitwa Juma Kaseja, sio?
Yeah.
Ilikuwa kila mechi hata kirafiki anacheza Juma Kaseja. Kumbuka walikuwa wachezaji makipa wengi wanakaa wanaambia, kwa nini hawachezi Kaseja? Watu wakamwambia, nyinyi mbona muangalie Real Madrid kuna kipa anaitwa Casillas. Kila mechi anacheza yeye. Na kila mechi unaona mguu yule nani beki mbili Mausogado tatu.
Yaani iko hivyo. Kwa hiyo yaani wanacheza huyo kila mechi.
Yeye tu.
Mbona
Watu wanajiuliza hata malaria haumwi.
Kwa hiyo kipindi kwamba iko hivyo.
Sasa kipa naye ni tofauti na watu wengine bwana.
Na ndio eneo ambalo wanasema makocha wengi huwaga hawapendi. Wakishakuwa na imani kwenye eneo la goalkeeping, mara chache sana huona amebadilisha hilo eneo.
Badilishi hapo.
Yaani iwe ni sababu ambayo iko nje kabisa.
Ya uwezo.
Kabisa. Bana, tuendelee na friji bovu bwana. Nashukuru sana ndugu yangu Jonas kutokea M15 bwana, anafuatilia na anasema naombeni mumpigie bwana mdogo Ali Salim tujue yuko wapi.
Ndio.
Maana pre-season kule hatumuoni, timu ya taifa hatumuoni, kaenda wapi?
Au umemtoa kwa mkopo kimya kimya.
Anasema naombeni mtafute mfuatilie hilo, na ametuma namba za watu wake wa karibu. Ila Jonas ya Jonas bana. Lakini pia bwana Anton Poa, asante, the heavyweight yuko Mwanza pale 95.7, anasema mnachana mawimbi mnasikika vizuri. Bana, tumalize malize sawa?
Ndio.
Bana, nimezipata taarifa za ndani bana. Singida Black Stars wamevamia kambi ya Congo DR kule kwenye CHAN. Na niliambiwa nikiipata nisiseme, lakini mimi friji langu bovu. Bana wamezama hadi kwenye kambi ya Kongo kwenye michuano ya CHAN, wametuma wawakilishi wao, wamemalizana na chuma kinaitwa Horse Mwaku.
Mwako.
Top scorer wa ligi ya Kongo, si ndio? Na amefunga pia ile mechi iliyopita pale tuliona balaa, alipewa pasi na Oscar Kabwit. Kwa Horse Mwaku bwana, huenda tukamshuhudia ndani ya Singida Black Stars. Ndo replacement ya nani?
Soa.
Ya Jonathan Sowah. Bwana ni jitu.
Ni mtu. Alafu mimi mechi ya kwanza wakati Diarra anapoteza ile ya Kenya, nadhani alianza Kitambala bora, Mwako alianzia bench. Lakini I was surprised. Yaani kocha anamwachaje top scorer?
Horse Mwaku nje.
Yani na sio tu top scorer, mimi naangalia ukiniwekea Kitambala bora hapa na Mwako, naenda na Mwako kwa sababu ya aina yao ya uchezaji. Unajua ni striker ambaye anaweza kulink, yani kushuka mita 35 40 kulink na wenzake kuanzisha kama build up, lakini
Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibila, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Ni mchezo gani pendwa ambao umekuwa ukiicheza kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet?
Napendelea kucheza, kuna hoti 100, hoti 40 na kuna 27 wins. Pesa huwa nashinda mara kwa mara. Milioni 2, milioni 1, 500,000, laki.
Unawaambiaje marafiki, ndugu ambao walikuwa hawaamini kama haya yanawezekana kupitia PMBet?
Nawaambia waamini na wajiunge.
Gari aina ya Toyota Harrier zinatoka kila kukicha, na msimu mpya kuna gari 15 aina ya Toyota Harrier ambazo zinatoka kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz au unaweza kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli.